Ukitaka kuijua dunia ni nini, pata mazingatio kupitia mambo matatu. Jambo la kwanza, waangalie waliokuzidi umri. Unapowaona wazee, unapowaona watu ambao hawana nguvu sasa, hawa walikuwa vijana wakati wao, lakini uzee umekuja kuwaingizia unyonge na wamepoteza nguvu. Kumbe wewe na mimi pia ni wazee watarajiwa, ni watu ambao tutakwenda kuikosa nguvu. Kipindi hiki una nguvu, you are strong and energetic, you can do this and that, you can go here and there, unaweza kufanya hili na lile. Basi hebu tumia hiyo nafasi, wekeza, itengeneze akhira yako. Allah huwa anataka sana tupate mazingatio pale anapotuambia waman nuammirhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun. Kila tunayompa umri mrefu tutafika mahali tutampunguza, viungo vitakuwa dhaifu. Hivi hamjifunzi? Mnakosaje mazingatio kwa wale ambao tayari wako dhaifu? Kuna mambo walikuwa wakiyafanya sasa hawawezi. Kuna vyakula walikuwa wakila sasa hawawezi, wamebakia kuvitazama. Ukimpamua, enzi yangu, kula wewe, enzi yangu, ameshakuwa skeleton. Hivi hamjifunzi? Lakini la pili katika matatu la pili hili hapa, ukitaka ujue dunia usipate tabu, angalia waliokufa na kuzikwa na wakasahaulika. Wangapi tumezika ndugu zetu, baba zetu, wake zetu, jamaa zetu, na tumewasahau. Ndivyo hivyo hivyo nawe utakuja kufa, utazikwa na utasahaulika. Kipi kitakachokufanya ukumbukwe katika ulimwengu huu? Ni yale matendo yako mazuri. Leo maswahaba wakitajwa tunasema radhiallahu, kwa sababu wamefanya mambo, wamewekeza. Je, wewe katika ulimwengu wa Kiislamu unalipi? Hebu sema na nafsi yako, una kipi katika ulimwengu wa Kiislamu ukiondoka duniani utakumbukwa? Jitahidi kuacha athari. La tatu, yaangalieni makaburi. Mkiangalia makaburi mtapata mawaidha. Fanyeni ziara makaburini, mtapata mawaidha. Yalivyo makaburi yamemeza watu, watawala kwa watawaliwa, mabwana kwa watwana, maarufu na wasiokuwa maarufu. Miongoni mwa hao walikuwa na ndoto za kufika mbali, lakini kifo kimekuja kuzima ndoto zao. Wapo waliomiliki ardhi maeka na maeka na wakajenga fence kiasi ambacho hata wanakijiji walikosa ardhi ya kulima, lakini walipokufa ardhi imewakataa, imewachia kipande kidogo cha kuchimbiwa kaburi, na bado katika hicho kipande hawakulala chote, wameenda kulazwa kwa unyayo wa mwanadamu kwa ubavu mmoja wa upande wa kulia. Kwisha hapo ndio historia yao imeisha, hesabu inawasubiri siku ya Kiyama. Lakini wale waliofanikiwa kujenga maghorofa, kifo kilipowakuta, bila shaka huwa anayekufa shughuli za mazishi hazifanyikiwi ghorofa ya juu, lazima ashushwe wapi? Chini, floor ya chini. Na ile floor ya chini anayoingizwa chumba cha maiti, hata kama kuna magudulia, madumu, makabati yote yanaondolewa, yani mpaka magudulia na kuogopa marehemu. Haya ni mawaidha. Hivi hamsomi haya nyie? Lakini itafika mara mbali ya kuwa floor ya juu imekukataa, muda ukifika na floor ya chini unafanya nini? Inakukataa, kaburi linakuita.